Hii ni Ayo TV na millardayo.com na tunayo taarifa kutokea mkoani Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amewataka wananchi wanaoishi katika mikondo ya maji wilaya ya Kyela kuhama mara moja ili wasikumbwe na maafa ya mafuriko na kusema kwamba akikaidi agizo hilo serikali itawahamisha kwa nguvu. Chalamila amesema hayo akiwa wilayani Kyela katika mfululizo wa kutembelea katika wilaya mbalimbali ili kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi. Chalamila amesema amesikitishwa na wananchi hao kushindwa kuhama katika maeneo ya mkondo wa maji kwa kisingizio cha kutopewa fidia au maeneo ya kujenga. Hata hivyo, pamoja na maelekezo ya mkuu wa mkoa, baadhi ya wananchi wamesema hawako tayari kuhama kwa kuwa wapo kwenye maeneo hayo kwa muda mrefu. Wilaya ya Kyela hukumbwa na mafuriko kutokana na maji ya mvua ya mito mikubwa ya Songwe na Mbaka ambayo huelekea Ziwa Nyasa, ambapo wananchi walio pembezoni mwa mkondo huo hukabiliwa na majanga ya mafuriko. Na mpaka sasa kuna mafuriko katika eneo hilo, ingawa hakuna madhara yoyote kwa binadamu ambayo yameripotiwa kama vile kifo ama majeruhi, licha ya kwamba kumekuwa na changamoto mbalimbali kama vile za nyumba kuingiliwa maji na baadhi ya watu kukosa makazi yao.
Hapa Mbeya mimi huu na mwaka karibu na kwenda wanne sasa. Sawa sawa jamani. Mara nyingi wanakuja kuangalia athari hizi, kila mwaka tunaimba wimbo huo huo. Maji haya hata mwaka jana, mwaka juzi yalikuwa hivi hivi na watu walikaa hapa kwenye kanisa. Sasa mimi nimekuja tena kusisitiza kwamba msitegemee hata kidogo kwamba serikali itampa mtu chochote. Narudia, itampa mtu nini? Chochote. Kwa sababu tulikwisha shauri kwamba huko kwenye maji ondokeni. Mkiendelea kusema kwamba hakuna fedha, basi ni bora ukaishi kule kwenye maji ili ukifa ndio utajua hizo fedha zitapatikanaje. Kwa sababu ile nyumba pale ilijengwaje? Je, kesho na hili kanisa nalo likiondoka hapa itakuwaje? Na sisi watu wa serikali, ile shule pale tumeijenga kwenye maji, kwenye mkondo wa maji. Hapa tukitoka hapa tutakwenda kujadiliana ili mwaka mwingine tuone nini tunaweza kukifanya kwa wanafunzi wetu. Kwa sababu ukifunga shule kwa muda mrefu itakuwa shida. Haya maji yana namna kubwa mbili. Wapo wanaofuata maji, ambao wanaofuata maji wanapaswa kushtakiwa kabisa. Na hapa mmefuata maji. Na wapo ambao maji yamewafuata. Wale ambao maji yamewafuata, wale wanahitaji angalau kuhudumiwa na serikali kidogo. Lakini hapa huu ni mkondo wa maji. Kwa mimi naendelea kuwasisitiza, jipangeni, ondokeni kwenye mikondo ya maji. Hii mikondo ya maji hii, kuna watu wengine wanasema sisi ni wenyeji, samaki na jijia yenyewe, afu tuhame, tuelekee wapi? Mtakufa. Nataka niwaambie, na mwaka huu watu ambao wamesha kufa kwa maji huko wako watatu. Ni ubishi, unamwambia hiki, yeye anasema mimi naweza. Hata sasa hivi tunapokuja hapa kuna watu wako kwenye maji wanavuka hapo. Sijui mnanielewa? Akisombwa huyo mimi sihangaiki. Kwa sababu yeye ana akili timamu anaona. Wanyakyusa mmenielewa? Unajua shida tukitaka kubembelezana kuhama hapa. Sasa mimi nitatoa muda. Msipobomoa hizi nyumba nitakuja kubomoa mwenyewe. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Nitakuja kuleta maji yakipungua hapo naleta greda na tandika zote. Najua mtakwenda kwa waganga kienyeji, nendeni vizuri. Maji yakipungua hapo napiga mtama hizo zote. Mmenielewa ndugu zangu? Nitapiga mtama nyumba zote kwa sababu tunakupenda. Tunataka uendelee kuishi. Na kuna sehemu ambazo hakuna mafuriko. Sasa kuendelea kukaa hapo na unasema mimi sina hela, hii uliijengaje? Sijui mnanielewa ndugu zangu? Pale Tukuyu leo kijana wa miaka 15 akiwa amelala ndani, ukuta umembomokea na amekufa. Haya mambo ya kuambia ondokeni hapa. Akifa wanasema serikali, kwa nini? Mbona mtujali? Sasa wewe nitakujali vipi? Hivi hata kama unataka kuongeza familia na mke wako, utaongeza na hali ile? Utaongezea kwenye maji mle? Jamani, hebu mniambie akina mama mnacheka hapa. Kweli mtaongezana familia pale kwenye maji pale? Kuku wenyewe wametuzidi akili, kuku wako juu kule. Sisi watu tuko kwenye kanisa mmesahau kuku kule.
Kwa hiyo nimekuja tu kuwaambia kwamba huu wote huu ni mkondo wa maji huu. Bonde hili lote hili ni mkondo wa nini? Wa maji. Fanyeni maamuzi haraka kabla hamjaziua familia zenu. Sawa sawa jamani? Jamani, mmenielewa? Na mngekuwa na ustaarabu huo, mngekuwa mmekwisha kwenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, mmekwenda pale mnasema mama, sisi kwa kweli pale tutaondoka.
Sasa tutaenda wapi wakati makao yenyewe watu wamekaa toka miaka 20 wako maeneo haya. Haya leo hii watuambia tuende wapi? Sisi tutaenda wapi? Hatuwezi kwenda sehemu yoyote kwa sababu sisi makao yetu ndio huku huku. Haya tutaenda kwa mtu, tunaenda wapi? Sisi hatuna sehemu ya kwenda zaidi ya hapo. Watusaidie wao. Tunasubiri maji yakauke yaingie ndani. Kwa sababu hiyo sio mara ya kwanza hiyo. Mara kibao kibao ndio hivyo hivyo, hawatusaidii chochote. Wanatuambia tuhame. Wewe unaweza hata wewe mwenyewe ukiwa wewe uweze kumhamisha mtu kumpeleka huku kwenda huku, unaweza? Huwezi. Ni kitu ambacho kiwezekani, watusaidie tu tufanyaje? Ila kuhama hatuwezi.
Naitwa Hakimu Maxon Mwabwagilo, ni mkazi wa wilaya ya Kyela. Kwa kweli hii hali inatisha. Hawa ndugu zetu kila mwaka hii tatizo linawakumba kila mwaka. Serikali inajitahidi sana kuwaondoa hapa, lakini ni watu ambao ni wabishi. Lakini kiukweli hii hali ni hatari, wanahatarisha maisha yao kwa sababu ya haya maji. Ushauri wangu mimi nilikuwa naomba tu hawa ndugu zetu hapa wachukue hatua, wachukue hatua, wahame. Hakuna namna hapa, kwa sababu hapa ni hatari hata kwa ajili ya familia zao. Hebu saizi ona wanaishi barabarani, maisha kana watoto wadogo. Kwa kweli hii ni hatari, ni hatari sana.
Mpunga. Sisi huku Masebe, hii kata ya Mwaya, Masebe, kijiji cha Masebe, tumeathirika sana na maji. Hususan ukiangalia hii miji ni miji ya watu ambayo ni miji ya miaka ya muda mrefu. Hata kusema watahama kwa mfano Masebe huku ni ngumu. Maji yanakuja yanapita, lakini yanawaathiri kiasi kikubwa. Tunaomba serikali mtufikirie huko Masebe huko hakuna nyumba maji ingia maji. Ukiangalia kijiji cha Masebe nyumba zote zimeathirika. Mimi nyumba yangu ina msingi mrefu wa tofali 10, lakini